Mimi kwa jina naitwa Salum Shabani Bido, ndo mmiliki wa Bido Sport TV. Wazo langu la kumiliki hii TV yangu ya michezo lilianzia kwa kijana wangu anaitwa Idi Bido ambaye alisomea mambo ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kanihamasisha, naambia tuanzishe hii TV yetu ya mitandaoni.
Kwa nini uliamua michezo? Maanake sasa hivi kuna mambo ya dini, kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya kisiasa. Kwa nini uliamua iwe ya michezo?
Mimi michezo kwa kweli iko kwenye damu. Michezo iko kwenye damu yangu kwa sababu nimesomea mambo ya uamuzi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo michezo wa soka ndio na ufahamu vizuri kuliko hata michezo mingine ya aina yoyote.
Na labda Bido tuione wapi sasa? Ndio imeshaanza hivi, tuione ni channel ya namna gani katika miaka labda mitatu miwili huko mbele, itakuwa ni channel ya namna gani?
Bido TV kwa kweli malengo yangu mimi nataka kwa Dodoma hapa iwe maarufu sana, na wana Dodoma nafikiri watafurahia vitu ambavyo vitakuwa vinaandaliwa na Bido Sport TV.
Na labda tuzungumzie sasa baada ya kuifungua kwanza, mwanao ameipokea vipi na yeye yuko vipi katika Bido sasa?
Mwanangu ameniambia kwamba na yeye atanisapoti ili tufikie lengo letu ambalo tumejipangia. Ndio lengo letu hili.
Na labda tunaangalia sasa hivi tukirudi katika michezo ya kawaida, tunaitazama Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe kama wewe mpaka sasa hivi unaionaje ligi inavyoelekea?
Ligi kwa kweli inaenda vizuri, lakini kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu waamuzi. Kwa sababu kila timu sasa hivi naona maamuzi ni waamuzi, waamuzi. Mimi kama ni mwamuzi mstaafu huwa bado tunawakumbusha waamuzi wetu wafuate sheria. Ila mwamuzi ambaye naona anapinda pinda sheria, huyo naona sababu zake mwenyewe ndo sababisha kwamba, lakini tunakumbushana sisi kama waamuzi.
Unafikiri kuna ile zile za chini chini kwamba labda wanapewa rushwa na vitu kama hivi, na wewe ulikuwa mwamuzi kipindi hicho, unafikiri hiyo ipo pia?
Rushwa kwa kweli, rushwa bwana ni siri ya mwamuzi mwenyewe. Mimi enzi zangu nacheza, vitendo vya rushwa tulikuwa hamna. Sisi hata kama kuna timu labda inajipendekeza pendekeza kwetu, naambia bwana yelo, nendeni kawapeni wachezaji wenu wale vizuri, tukutane dakika 90 uwanjani.
Lakini walikuwa wanakuja wanaleta rushwa, walikuwa wanakuja.
Wapo wanakuona nini vitendo hivi vinakuwepo, lakini sisi tunawaambia bwana hiyo lenu nendeni mwahudumie wachezaji wenu vizuri wapate nguvu, tukutane dakika 90 uwanjani.
Na waamuzi wa sasa hivi labda unawaambiaje?
Waamuzi wa sasa hivi kwa kweli naomba waige mifano yetu sisi waamuzi wa zamani. Virusho hivi vidogo vidogo sisi tulikuwa hatuvipi nafasi. Kwa sababu rushwa bwana ni adui ya mpira wetu. Sababu we mwenyewe ina maana usipotenda haki kwanza hata nafsi inakusuta.
Na labda kwa kumalizia, kwa mashabiki na watazamaji wa Bido unawaambiaje?
Mashabiki na wanamichezo kwa ujumla kwa Bido TV, mi naomba tu waifurahie na itakuwa na vipindi vizuri na mambo mazuri yanakuja karibuni hapa.